Ebana, niko tena kwa ajili yako na kuhabarisha kuhusiana na Kajala pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula. The stories that wameshatoka, yani kwamba wamepata mdhamana, na tukumbuke tu kwa haraka haraka kwamba hizi story za kuhusiana na Kajala pamoja na mtoto wao, ambapo P-Funk amefunguka mengi sana baba wa mtoto, lakini Kajala pamoja na Paula polisi wameweza kufafanua. Mimi nakusogezea ni kwamba kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amethibitisha kukamatwa kwa msanii wa filamu Kajala Masanja na mwanae Paula na kueleza kwamba walikamatwa na kuhojiwa kwa saa kadhaa kwa tuhuma za kudaiwa kusambaza picha chafu mitandaoni. Akizungumza na chombo kimoja cha habari, kamanda Mambosasa ameweza kuzungumza na kusema Kajala na mwanae Paula walikamatwa alfajiri ya Jumanne Aprili 2021 na tarehe 20 kwa ajili ya mahojiano na wakaachiwa siku hiyo hiyo majira ya saa 1 jioni. Ameongeza kuwa wawili hao wataendelea kuripoti polisi mpaka hapo jalada la upelelezi wa kesi yao litakapokamilika na kufikishwa mahakamani, kwa kuwa kesi za aina hiyo huchukua muda mrefu kuzifanyia uchunguzi. Kajala na Paula wanatuhumiwa kusambaza picha chafu mitandaoni zinazodaiwa kuwa ni za msanii wa Bongo Flava Abdul Kahal, tunamzungumzia Harmonize. E bana, haya mambo haya yanazidi kuwa mengi alafu yanazidi kujaajaa huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini taarifa za kukamatwa kwao zilianza kusambaa mitandaoni jana, na leo Mambosasa ndivyo ambavyo wamethibitisha na kufafanua kuwa walikamatwa usiku wa kuamkia jana, wakahojiwa na wakaachiwa kwa mdhamana siku hiyo saa 1 usiku, na akazidi kueleza kabisa kwamba haya makosa ambayo wanatuhumiwa kiukweli yatawachukua muda kwa sababu wanahitajika kuhojiwa, kufanyiwa uchunguzi, na ni kweli kabisa ya kwamba aliwakamata Kajala na Paula na kuwahoji baada ya mlalamikaji Harmonize kuleta malalamiko kituoni, lakini tayari ameshawaachia kwa mdhamana. Amefunguka kamanda Mambosasa. Kiukweli haya mambo haya hatukuamini, hivi ni kweli ile kapo pendwa, kapo ambao walikuwa wanapelekana Mlimani City kufanya shopping za kutosha, bata kama lote, wakapelekana mpaka Arusha na vitu vingine vingi ambavyo Kajala alifanya kwa Harmonize. Kiukweli ile penzi, nakumbuka kuna exclusive interview moja kijana mmoja hivi aliweza kuhojiwa, tunamfahamu msanii mwenzake mwigizaji, na Kajala akasema yeye anawapa haya mahusiano miezi tu kwa sababu anamjua Kajala. Kajala hadumu kwenye mahusiano na mwanaume, yani lazima akubwagwe kwa namna yoyote ile, anakubwaga. Na kweli tumeshuhudia Harmonize amebwagwa na amebwagwa kwa namna tofauti kabisa, lakini sasa yamefika mbali kwa sababu hawajabwagana tu yakaisha hivi hivi kwamba kila mtu achukue time, ni kwamba wameachana, wamefanyana walivyofanyana, lakini yamekuwa tena ni uhasama. E bana, sijui hii inakuwaje, lakini Harmonize ni moja pia kati ya msanii ambaye kwa mara ya kwanza ataingia kwenye story ama ataingia kwenye rekodi ya msanii ambaye amewahi kuchukuliwa video na pia ikarekodiwa zikasambazwa, na akaamua kutumia hatua za kisheria ambazo ndio hizo ambazo tunaziona, na wasanii wengine wengi hatujawahi kuona hizi experience. Ni kwa Harmonize ndio imeanza, na tukiachilia mbali wasanii wa Bongo Movie kwa sababu tushazoea, sisi tuna base na wasanii wa kizazi kipya sana sana kwenye industry ya music. Mimi nimekuhabarisha kuhusiana na hiyo story, wameweza kupata mdhamana, lakini wataendelea kwenda kituoni kwa ajili ya mahojiano na uchunguzi ukiendelea kufanyika mpaka wabaini chanzo na ukweli wa mambo. Mimi ni Tatino wako Aniana, unafanya kusubscribe na kuturn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.